Kwa nini sipaswi kufeli kwenye maisha haya? Amen. Nimekuja na neno hili la Bwana kama tiba kwa ajili ya mambo mengi ambayo ni misconception, ni mitazamo mibaya au ni fikra potofu kwenye maisha ya watu wengi yanayopelekea wasiwe na matokeo au wawe na matokeo ya chini. Kwa mfano, kuna mtu mwingine akikosa tu nafasi ya kielimu, kwa mfano kuendelea kielimu akapiga hatua zaidi labda ya sekondari, anasema mimi ningesoma nisingelishindwa maisha. Kwa hiyo anataka kusingizia kushindwa kwake kama matokeo ya kutosoma chemistry, biology na physics. Unanielewa eh? Na kuna mwingine anasingizia kuferi kwake kama matokeo ya familia anayotoka. Anasema ningekuwa nimezaliwa kwa Bakhresa, yaani ningekuwa mbali sana. Ni vile tu Mungu alikosea nikazaliwa nyumbani kwa Kaurananga. Ndio maana sina maisha mazuri. Baba yetu alikuwa na wake 8, mama yetu alikuwa mke wa 7, mmoja kutoka mwisho. Kwa hiyo yani familia yenyewe niliyotoka shagara bagala haikuniandalia mazingira. Mwingine anadai amefika hapo kwa sababu au ameferi kuwa bora kwa sababu ndugu zake wa kuzaliwa wenye uwezo, mjomba wake mwenye hela, yule ambaye yuko kule wizarani, wote wamemsahau, wamemterekeza, hatusaidianagi kwetu. Tungekuwa tunasaidiana nisingekuwa hivi. Kwa kuna sababu nyingi watu wanazitoa ambazo si za kweli. Mwingine anasingizia hata nguvu za giza kabisa. Anasema unajua kwetu kuna roho za kupanda na kushuka. Kwetu kuna maroho ya giza ambayo hayaruhusu mtu apige hatua. Kwetu kuna madhabahu nzito ambazo haziwezi zikaruhusu mtu akafanikiwa. Yaani mtu anatoa sababu, ukimsikia ni kama anaongea point, lakini ukija kwenye ukweli unagundua ni uongo. Kwa mfano, mtu anayesingizia elimu kwamba sijasoma ningefika hadi chuo nikawa profesa, yani maisha yangekuwa mepesi, ni uongo. Kwa sababu kuna maprofesa bado ukiondoa uwezo wake mzuri kwenye kufundisha pale chuo, ila ni mlevi mpaka wanakuja wanamsukuma kwenye toroli. Sasa huyu hajafanikiwa. Hakuna mafanikio ya hivi. Kuna mtu ni profesa akija kumaliza miaka ile 60 ya kustaafu, amekaa kwenye nyumba ya serikali na alikuwa anapata milioni 10 kwa mwezi, na hajafanikiwa kujenga nyumba hata ya vyumba vitatu, ingawa alikuwa analipwa milioni 10 kwa mwezi. Unagundua sio issue ya elimu. Na wakati huo kuna mwalimu tu ameajiriwa kule shule ya sekondari fulani, analipwa take home shilingi 400,000 au 300,000 na kitu, baada ya kukatakata madeni mengi, mikopo, si unajua. Lakini bado huyu mtu anaweza akajenga, akawa na gari pale kijijini, akawa na mashamba, akawa na mifugo wa 350,000. Kwa unagundua sio issue ya hela. Atakayesingizia familia anayotoka kwamba mimi familia anayotoka yani ina matatizo ndio maana nimefika hapa, tujiulize kuhusu mtu kama Yusufu ambaye aliuzwa kama mtumwa nchi nyingine kabisa. Yani yeye anakwao kule Israeli, lakini akauzwa Misri kuwa house boy wa nani? Wa Potifa. Hivi mtu wa hivi unaweza ukatarajia atafanikiwa kibinadamu? Ameuzwa kama mtumwa, kwa hiyo maana yake hakuna namna atapenya kwenye mifumo ya nchi tofauti. Lakini jamaa alipenya. Alianza kwanza kama houseboy, na kuna vitu vilimsaidia mle mle ndani, uwepo wa Mungu ukawa dhahiri, akaonekana kabisa kwamba ana kitu maalum, mpaka bosi wake akasema kuanzia leo wewe sio houseboy, wewe utasimamia miradi yangu yote. Moja kati ya vizuizi vya mafanikio ni mafanikio madogo ulionayo leo. Hujanisikia vizuri? Moja kati ya vizuizi vya mafanikio ni mafanikio madogo ambayo tayari unayo. Watu wengi wakishapata mafanikio madogo wanaacha kupush mpaka apate tena tatizo, ndo akili zinaamka, hii jamani, kumbe ile nyumba yangu imetapeliwa, sasa inabidi nipambane nitafute pa kuishi. Akili inarudi. Ila kama hajapata changamoto akili inalala. Ndo kitu kama ambacho nakiona kwenye maisha haya. Mtu alijenga nyumba ya kwanza mwaka 92. Unanielewa eh? 92 wakati mimi na miaka 3. Yeye ndo alijenga nyumba ya kwanza. Na ana hiyo tu mpaka leo 2024.
Ni mzee wa miaka 74. Unamwambia hapa katikati vipi? Ukuona fursa, viwanja viliisha. Anakuambia hata mimi sielewi, si nilikuwa nimefungwa na nini. Kale kanyumba kamoja kutodaiwa kodi kamemfanya atulie mpaka amekufa na nyumba moja. Kwa sababu moja kati ya maadui wakubwa wa next level ni mafanikio madogo ulionayo sasa. Kila ukiona mafanikio madogo, lengo la mafanikio madogo ni nini unajua? Ni Mungu anakuonesha kwamba kama hili limewezekana, there is more. Kama hili umelishika, naweza nikakupa zaidi ya hiki. Lengo la mafanikio madogo sio mwisho, ni kuonesha kwamba mimi Mungu ninayajua mawazo nayokuwazia. Ni mawazo ya amani na ya mema, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Yaani next, ile neno siku za mwisho kwa Kiingereza ni future. Mimi ninawaza zaidi ya leo. Mimi Mungu nawaza future. Kama leo una hiki, future itakuwaje sasa? Mungu anawaza future. Hata kama ameshakupa kidogo sasa hivi, hicho kidogo sio the best God can give you. Sio kilicho bora cha mwisho, ni kilicho bora cha wakati huo, ila kesho yako ina zaidi ya hivyo. Chochote ulichokishika leo, kesho una zaidi ya hicho. Kwa sababu utaratibu wa Mungu, tunatoka utukufu hata utukufu. Zaburi ya 84 mstari wa 7 inasema tunatoka nguvu hata nguvu. Ikisema nguvu hata nguvu, maana yake nguvu na nguvu zinazidiana. Nguvu maana yake zina viwango. Anaposema tunatoka nguvu hata nguvu, maana yake kuna mahali unaweza ukawa umekaa unasema hili hapa kwa kweli namshukuru Mungu nina nguvu. Ila kuna nguvu nyingine kubwa zaidi mbele yako. Mungu ameyadesign maisha yao yanatoka ubora hadi ubora. Hatua iliyo nzuri zaidi haiko nyuma yako wala leo. Hatua iliyo nzuri zaidi iko mbele yako. Ndio Mungu alivyo design maisha. Ndio ukitaka kujua huo ndio ukweli, angalia mtoto anaanza kama mimba tumboni hatumjui. Anazaliwa akiwa kichanga cha kike au cha kiume. Alafu wakati unafikiri labda ndo tayari amezaliwa mtu, tunashukuru Mungu amezaliwa salama. Unashangaa kanaanza kukua. Jamani sasa sikamesha toka mbinguni kako hivi. Eti kanaanza kukua sasa. Kanaanza kutambaa. Mlikuwa mnakabeba kila kitu, kanaanza na kenyewe. Mara kameanza kusimama kanashikilia vitu. Hako kameanza kutembea. Kameanza kukimbia. Kamekwenda shule. Kameolewa. Kumbe Mungu amedesign maisha yao yanapanda. Mwambie jirani yako, ukiona maisha yako yapandi kuna kitu zaidi ya Mungu. Mungu amedesign maisha yao yanakuwa bora as time goes on. Unanielewa wewe? Angalia kwenye kilimo, unapanda mbegu punje moja, punje moja, punje ya hindi. Ukirudi unakuta mche tena mrefu kuliko punje uliopanda. Mche hata kama ni wa siku 3, ni wa siku 7, ni mrefu kuliko punje ndogo ulioweka wewe. Ukiwa unafikiri kwamba huu nao ni muujiza wa ajabu, mimi nimetupa kapunje ka hivi, ila nimekuta Mungu anakuambia hujaona kitu bado. Ukirudi wiki mbili unakuta umefika hapo. Wiki 3, mwezi, unashangaa tayari eti ule mmea nao umebeba mtoto, una mtoto begani hapa, unaitwa muhindi. Mambo gani haya? Mimi niliweka moja au matatu kabisa. Miezi mitatu, unavuna mahindi matatu yenye punje 100 100 au 200 200. Zimekuwa 600 wakati wewe uliweka hii. Mungu ameumba maisha yawe na progress. Ndio maana mtu yeyote hata akiona mambo hayaendi atasema twende kwa mganga akatuangalizie. Yaani ndani ya nafsi yako Mungu amekuwekea kujua kwamba maisha yanapaswa kuwa na maendeleo. Ndio maana asiye na Mungu atatafuta nani anamroga. Aliye na Mungu atasema nimekosea wapi? Mungu, kama kuna dhambi nisaidie, nisamehe. Mungu naungama, kama kuna sehemu nimekosea, huenda sijui, si wanadamu. Anajaribu kumwambia Mungu labda wewe ndio umeniwekea kigingi, ila kikawaida ilitakiwa nisiwe hapa, na ninakuona unakwenda mbali. Sasa unaona kabisa hataki kukaa hapo. Mzazi akiwa na mtoto au na afanye vizuri, anaanza kusema kuna mtu anaweza kuwa kuna watu wanamwangalia jicho baya, mwanangu, mbona alikuwa anakwenda vizuri, nini kimetokea hapa katikati? Kila mwanadamu ndani yake anajua maendeleo ni lazima. Ukiona wewe umeridhika hivi, wewe unajua kabisa kuna kitu limekukalia. Ukiona umeridhika, yani wewe ukiweza, ni Mungu ametaka tu, kazi yake Mola haina makosa. Yaani umekaa tu hivi kama zezeta, ujue kabisa wewe hauko sawa. Ni either ubongo wako umeshachukuliwa mahali, umebakiza kasha, umebakiza fuvu. Lakini kwa namna ya kawaida hakuna mtu anayetulia bila maendeleo. Maendeleo ni sehemu ya maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Hey, mtoto alikuwa unamfunga nepi akiwa mdogo, amefikisha miaka 6 bado anakojoa kitandani, miaka 14 anakojoa kitandani, utatulia?
Unasema, huyu mtu hasikii, hana hisia kabisa. Kwa sababu tumezoezwa au tumewekewa mfumo wa maendeleo ndani yetu. Maendeleo ni nini? Ni kupiga hatua, ni kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Amemwekea kila mtu hivyo, amewekea kila mmea hivyo, amemwekea kila mnyama hivyo. Ni hatua. Ukiona una hatua, kuna kitu zaidi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Sema amen. Sasa tulipokuja huku duniani, kwa sababu ya kutojua mtembeo wa Mungu, tukaanza kusingizia vitu. Oh, unajua shule, haya ikaonekana ni shule itakayoamua uende mpaka wapi. Familia uliotoka, unajua kuna familia zingine mambo safi, mboga saba, ndo wale wale walibarikiwa. Hakuna hata uhusiano, ni uongo.